Hapa ninaye Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba Sport Club. Amezungumza mengi sana. Of course ni moja kati ya interview ambayo ilikuwa na uchangamfu fulani hivi. So maneno ambayo nimeyachukua kwenye hii interview bwana, yeye ni kwamba kwa nini anavaa suti mchana wakati watu wanalalamika jiji la Dar es Salaam linakuwa na joto sana. Lakini majibu yake ni kwamba nyumbani kwangu kuna kiyoyozi, nikitoka naingia kwenye gari yangu ya kifahari ina kiyoyozi, nikitoka hapo naingia Simba Sport Club kuna kiyoyozi. Lakini kubwa zaidi pia amewaomba uongozi wa Simba usije ukamtoa pale, kwa sababu sasa hivi anakula maisha. So ni moja kati ya msemaji ambaye amekuwa akichangamsha sana ligi yetu. Tunafahamu pia wapo wasemaji wengine kama kina Christonel, lakini pia kuna Chukuchuku Halid, au sio? Lakini pia kuna Ali Kamwe. Hii yote ni kuhakikisha tu kwamba ligi yetu inakuwa haipoi. Of course ni moja kati ya wasemaji ambao binafsi namkubali, sio kwamba wengine siwakubali. Ali Kamwe pia namkubali, Christina namkubali, Masau Bwire namkubali, lakini pia Zaka za Kazi. Kwa hiyo ni moja tu ya kati ya interview ambayo mimi nimependa sana kile ambacho amekizungumza. Nikaona nisiwe mchoyo kwa sababu washikaji zangu wa talent pia wanangu sana, mnahitaji pia kusikia maneno hayo. So hebu msikilize Ahmed Ally.
Semaji vipi bwana?
Safi safi.
Ulikuwa na type au kitu gani?
Mipango yangu tu.
Mipango ya maana au ili mradi tu bana?
Ya mipango ya maana. Ya maana mimi kwenye hii dunia ya kuishi muda mchache, kila ninachokifanya nafanya cha maana.
Mbona muda mchache?
Si tunakufa bana. Au mwenzangu bado upo?
Ah, nipo sana.
Upo sana eh? Sawa, utalea wanangu.
Inshallah.
Inshallah.
Katoto nalalamika, nasema da, joto ni kali sana, unatafuta nguo nyepesi, semaji unajitwika suti muda wote, jua kama hili bwana eh.
Nyumbani kwangu kuna kiyoyozi. Nikitoka hapo naingia kwenye gari yangu ya kifahari ina kiyoyozi. Moja kwa moja mpaka Simba Sports Club. Naingia ofisini kuna kiyoyozi. Mimi kusema ukweli sijui kama Dar kuna joto. Nakwambia.
Huna taarifa hizo kabisa.
Mimi naona kama naishi Casablanca, baridi muda wote na barafu linaanguka nyumbani kwangu. Hey.
Hata kuangalia tu hivi, ukiangalia uone kama jua ni kali.
Ndio mpaka nichungulie au mtu anihadithie au nikiona mtu anatoka jasho. Baba. Kama kawa.
Wanao faida.
Nikiona mtu anatoka jasho ndo nauliza kitu gani kinaendelea huko nje, naambiwa joto ni kali sana. Mimi maisha nimeyapatia alhamdulillah.
Maisha umeyapatia sema.
Vibaya mno, vibaya mno.
Ili tujue kama maisha umeyapatia tunahitaji kuona kitu.
Wewe ndo mbea uulize sasa mimi nikujibu.
Sasa ndio tuambie bana, mimi nina hiki kwa sababu umetutangazia mwenyewe kwamba maisha umeyapatia.
Ya kitendo cha kuvaa suti mchana kama huu, maana yake mimi tayari maisha nimeyapatia.
Simba Sports Club.
Simba hii.
Simba mna trend.
Simba wasije wakanitoa tu hapa na kula maisha vibaya mno. Nakwambia.
Wewe unawaza siku moja watakutoa.
Wachelewa watu. Muda ukifika wataninyoa.
Utalia wewe.
Taumia. Lakini nitakubaliana na hali. Hakuna kinachodumu milele. Hata wewe utaumia.
Sana sana.
Sijui utamhoji nani.
Sasa atakuja mwingine.
Atakuwa kama mimi?
Sasa kila mmoja sasa yeye ana vile ambavyo yeye yupo.
Au wewe nani, wewe mdananda, yani hapo anafanya kazi unanikoga, akija yule mwingine anasema yule Ahmed Ally alikuwa anatupotezea muda tu, wewe ndo mwenyewe sasa.
Kusema hivyo sitoweza, ila nitaenda naye na yeye kwa wakati wake.
Nyinyi waandishi.
Watu wabaya.
Nyinyi ndo unasema pengo lako hatutazibika wakati huo umeshika jino bandia.
Yes, hiyo ndio ilikuwa interview bwana ya Ahmed Ally akizungumza maisha yake ndani ya Simba Sport Club. Una nini cha kucomment? Uwanja wa comment uko wazi hapo, lakini pia unaweza kunifollow kwenye mtandao wangu wa kijamii ambao ni Instagram, natumia aliswale_, lakini pale TikTok natumia mshana OG. Kwa hiyo utakuwa umetisha sana. Asante na kwaheri.